Kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League kati ya Mashujaa Football Club dhidi ya Singida Black Stars. Hii leo Anwaary TV tumepata fursa ya kutembelea katika mazoezi katika timu ya Mashujaa Football Club, na hapa tupo na afisa habari wa klabu ya Mashujaa Football Club. Huyu si mwingine ni Steven Ndorobo Nguruka Icon. E bwana Steve Ndorobo, mambo vipi?
Kama kawa mzee. Fresh.
Naona tizi limemalizika na tayari sasa kuikabili Singida Black Stars. Tuanzie hapo, ni kitu gani ambacho mnakwenda kukielekea hasa kwenye huu mchezo moja kwa moja?
Kuelekea ni ushindi kimsingi. Yes, tunakwenda kuelekea kwenye ushindi. Na mimi niwaambie, tunajua Singida Black Stars sasa hivi kwa kama cover la simu. Unaweza kama uvue uveshe ni wewe, kwa sababu wanaishi kama hawana maisha. Juzi wamemaliza kukata wachezaji wao mishahara, sijui nini. Kwa hiyo ni mambo mengi mengi Singida. Kwa sasa hivi ni timu ambayo ukiangalia kwa Lake Tanganyika pale uwanjani kwenye lile karai, sijui, mimi namuonea huruma ndugu yangu Masanza. Namuonea huruma kakaangu ule, brother kabisa, namuonea huruma sana. Itakuwaje, lakini tunawasubiri wafike.
Sawa. Ni kitu gani ambacho wewe binafsi yako ambacho umekiona kwenye mazoezi ya leo ukasema yes, kuna bomu linapikwa kwa ajili ya Singida Black Stars siku ya tarehe 16 pale Lake Tanganyika?
Uzuri hata ulikuwepo umeona. Unajua sisi shida yetu ilikuwa ni issue ya kuweka mpira kwenye kimia. Leo umeona mwalimu alivyokuwa na dili na mastriker. Si unanielewa vizuri? Umeona alivyokuwa na dili na mastriker. Kuna striker mmoja anaitwa Mudathiri, watu hawajamzingatia zingatia sana. Juzi kati akatuko Geita, kwa mtu alioangalia game ilikuja juu alafu akaiweka kifuani. Yani alitaka kuunga nayo juu. Unaona mtu anapiga kifua yuko juu kwa juu, lakini anapiga anaishusha na akaiweka akaitia hapa kwenye pakacha, alafu akanataka kuunga nayo moja kwa moja. Leo nafikiri umeona hapa shughuli yake namna ambavyo mambo anakwenda. Kwa hiyo kuna namna tumebadilika kutoka kwenye mchezo dhidi ya Geita Gold, tumeingia nane bora. Alafu hilo swali hata hukuniuliza. Tuko nane bora, ndio tuko robo finali ujue.
Hongera kwanza.
Tuko robo finali.
Hongera kwa hilo.
Fresh, na leo tulikuwa tunafuatilia fuatilia tujue ni nani na nani atakayetufuata, kwa sababu si ndio timu ya kwanza kutangulia sisi.
Unamtaka nani?
Yoyote. Yaani mimi yoyote aje. Yoyote aje. Haswa Simba. Yani hao ndio nataka.
Wewe uogopi?
Mimi nimeogope nani? Kwa sababu ujue Simba sasa kwenye FA hajawahi kutuweza. Yaani Simba kwetu kwenye FA hajawahi kutuweza. Kwa hiyo aje. So tulikuwa tunaangalia nani na nani ambao watakuja, tuachane nayo. Singida Black Stars, sisi tunawakaribisha Kigoma waje kwa usalama, na sisi ushindi wetu baada ya ushindi dhidi ya Mtibwa Sugar hapa katikati tumepita muda mrefu bila kupata ushindi. Sare zimekuwa nyingi. Ushindi wetu tunakwenda kuanza dhidi ya Singida Black Stars. Mimi nimwambie tu, unajua Masanza ni miongoni mwa wasemaji ambao wana mdomo alafu anadharau. Yaani unajua kuna namna Masanza huwa anatuchukulia mashujaa, yani azifu unajua wao ile Singida Black Stars. Yani kuna namna huwa wanatuchukulia kana kwamba ni mashujaa ni timu fulani ya kawaida kawaida, si unaelewa?
Underdog.
Yani kuna namna wanatuchukulia. Sasa haina shida, haina shida, huo unabaki kuwa mtazamo wao. Huo unabaki kuwa mtazamo wao. Sisi ukubwa wetu tutakwenda kuonesha uwanjani. Lakini kimsingi kiaze taasisi wale ni wadogo sana kwetu. Singida na Mashujaa uwezo kuwaweka meza moja wakakaa, watuzidi chochote Singida.
Sawa, Ndorobo.
Yaani Singida watuzidi chochote. Hicho ndio ambacho naweza nikakwambia.
Sawa, Steve Ndorobo.
Wanatuzidi wachezaji wa kigeni tu.
Sawa, tumalizie hapo kwa Watanganyika wenyewe sasa ambao mechi ipo kwao, kitu gani ambacho nawaambia kuelekea mchezo huo tarehe 16 Lake Tanganyika?
Mimi najua hawana baya. Cha msingi tukutane uwanja wa Lake Tanganyika, watu wajae kwa wingi. Ile inakwenda kuwa ni starting point yetu. Ile ni starting point, yani ndio ushindi wetu baada ya muda mrefu tunakwenda kuanza na Singida Black Stars. Sasa hivi usipomfunga Black Stars wewe utamfunga nani? Yaani sasa hivi Black Stars kama sufuria la uji. Yaani kila mtu anafika anachota, anakunywa. Yaani Singida Black Stars na KMC utofauti ni mdogo. Ni mdogo sana. Kwa hiyo wale kama sufuria la uji ni kufika unachota, usipomfunga Black Stars unamfunga nani? Kwa hiyo sisi tunamsubiri hapa aje hapa Lake Tanganyika. Na uzuri wale ubora wao wote wakiwa nao ni kule kule kwa wakishagaenda mikoani shughuli hamna. Kwa hiyo waje, sisi tunawasubiri. Sisi tunamsubiri Masanza aje, tutampokea, na kama atataka kuhe au kama atataka mgebuka aje tutampa atakula, lakini kwenye swala la uwanjani nafikiri anajua nini ambacho atakwenda kufanya. Amekuja hapa Zaka za kazi ameshindwa kuondoka na alama tatu. Amekuja Moses William mwanangu ameshindwa kuondoka na alama tatu. Kaja Mbuzi hapa sare kashangilia pale Lake Tanganyika alimanusura avue shati.
Sasa hivi anafuata huyu Masanza.
Sawa, Ndorobo, hakuna hata slogan ama kauli mbiu kwa Watanganyika ambao waingie nayo kwenye huu mchezo, ikiwa ni sehemu ya hamasa na kwa motivate kuja kwenye mchezo kushangilia Mashujaa?
Hatuwezi kuwa na slogan kwenye mchezo na Singida Black Stars. Hatuwezi kuwa na slogan. Si slogan yetu ni ile ile moja. Ni ile ile ya mapigo na mwendo. Ligi ni ngumu. Ligi ni ngumu. Unajua ligi sasa hivi msimamo umebanana banana. Sisi tuko nafasi ya 11. Lakini msimamo umefanyaje? Umebanana, na ukiangalia kutoka nafasi ya 7 mpaka nafasi tuliopo tofauti ni alama 1 2 1 2 1 2. Ligi imekuwa inatoa sare ni nyingi. Yaani sasa hivi ligi inatoa sare nyingi sana kiasi ambacho msimamo unakuwa umebanana vile. Kwa maana yake ukishinda mechi yako moja unapaa unasogea. Ndio maana tunataka tushinde mechi dhidi ya Black Stars ili tuweze kusogea tukakae vizuri kwenye msimamo, kwa sababu lile eneo sisi tulokuwepo sio eneo letu sisi. Kaka, sisi tumezoea mara zote kwenye misimu miwili ambayo tumecheza ligi kuu. Msimu wa kwanza tumemaliza nafasi ya 8, msimu wa pili tumemaliza nafasi ya 7. Eneo tulilozoea ni pale. Sasa hivi sisi hatuchezi, yani nyakati kama hizi huwa hatuchezagi kwa pressure kwa sababu tumeshakusanya cha kwetu, tumetulia. Kwa maana yake msimamo vile ambavyo ulivyo unatufanya yani turudi upya kwa sababu sio eneo ambalo sisi tunastahili kuwa. Haya, poa mwanangu.